Sana mpenzi katika YouTube channel yangu. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha una subscribe, una like pamoja na kucomment. Na siku ya leo ningependa tupige story, tushare baadhi ya vitu vichache sana. Nimekuwa nikitafakari ya kwa nini Mungu karuhusu wewe kuumbwa, wewe kuwepo hapa duniani. Nimetafakari sana kwa kina, lakini kitu nilichokigundua ni kwamba umeumbwa kwa makusudi maalum. Upo duniani kwa sababu ya kutimiza kusudi la Mungu la kuumbwa kwako. Ninapoongelea kusudi, inawezekana kuna baadhi ya watu hawaelewi kwamba kusudi la Mungu ni lipi. Of course Mungu aliumba akamwekea, of course Mungu aliumba na kwa bahati, sijui ni bahati mbaya, sijui ni bahati nzuri, kusudi kalifanya kuwa siri. Na kwa bahati mbaya sana watu wengi inafikia hatua ya kuondoka duniani wakiwa bado hawajatimiza makusudio yao ya kuwepo hapa duniani. Hiyo ni bahati mbaya. Siku ya leo ningependa tujadili kwa uchache. Inawezekana pengine labda wewe umeshatambua kusudi la kuumbwa kwako. Kusudi la kuumbwa kwako duniani haliwezi likawa moja wala haliwezi likafanana na la jirani. Mwingine anaweza akafikiria, sasa kusudi la kuumbwa kwangu ni lipi? Au labda tumeumbwa wote kuwa wachungaji. No, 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 no. Unayemwona leo ni mchungaji, maana yake anatimiza kusudi la kuumbwa kwake duniani. Unayemwona leo ni mwanasheria, maana yake anatimiza kusudi la kuwepo kwake duniani. Unayemwona leo ni mwalimu, maana yake anatimiza kusudi la kuwepo kwake duniani. Inawezekana pengine wewe kusudi la kuwepo kwako duniani ni kusaidia yatima. Inawezekana pengine wewe ni kuwa mfanyabiashara mkubwa. Inawezekana pengine wewe leo kusudi la kuwepo kwako duniani labda ni kuwa mwandishi wa vitabu na kadhalika na kadhalika. Hayo ndio makusudi ya Mungu kuumbwa kwetu duniani. Kitu ambacho leo ningependa tujadili ni kwamba je, kusudi lako wewe umeshalitambua? Kama umeshalitambua, unasubiri nini kulitimiza? Kinachoniuma sana ni kwamba unakuta mtu ana ndoto au ana malengo, lakini hatambui ni lini atatimiza ndoto yake na malengo yake. Kinachoniuma kingine zaidi ni kwamba unakuta mtu tayari labda ameshaonesha kwamba ameshatambua kwamba kusudi langu mimi aidha kuwa ni mwigizaji au mwimbaji au kitabu, lakini kinachoniuma ni kwamba mpaka dakika hii hajaonesha jitihada ni kwa namna gani anaweza akaliishi ile kusudi lake. Kitu ambacho leo ningependa nikwambie, muda wa kuanza kutimiza hicho ulicho nacho leo, sio kesho, wala sio mpaka uwe na mtaji, wala sio mpaka uwe na kitu fulani. Muda pekee wa kutimiza hicho kitu ulicho nacho, hicho kitu ambacho Mungu amekuja nacho ni sasa. Hebu fikiria. Nakumbuka waigizaji wa maarufu ambapo akiwemo na marehemu Stephen Kanumba, wakiwa na miaka 17 tayari walikuwa wameshatambulika karibia Tanzania nzima. Wakiwa na miaka 20, 22 walikuwa tayari wameshatambulika karibia Tanzania nzima. Wewe leo inakuwaje mpaka unafikisha miaka 27 lakini bado una kitu chako ndani? Unategemea nini? Unataka ufe nacho? Sio vizuri kufa nacho. Kuna mwandishi mmoja wa kitabu alisema, ulicho nacho wewe leo sio cha kwako. Ulicho nacho wewe leo ni cha watu. Ndio maana Mungu kakuumbia nacho wewe ili ukitoe kwa watu wanufaike nacho. Kwa hiyo kitu ambacho ningependa leo nikuambie wewe kama kijana mwenzangu ambaye una makusudi fulani ya kutimiza kitu fulani, hicho kitu ulicho nacho leo, wakati sahihi wa kukifanya na kukitenda ni wakati huu. Inawezekana pengine labda kuna msemo fulani unasema kwamba mwanzo ni mgumu. Ni kweli mwanzo ni mgumu, lakini wakati sahihi wa kutekeleza hicho ulicho nacho leo ni sasa. Inaweza kuwa labda pengine wewe kusudi la kuumbwa kwako ni kuja kuwa mtangazaji wa habari, lakini mpaka leo hujaona ni sehemu gani ambapo unaweza ukaanza. Unaweza ukachukua smartphone yako ukarekodi video, ukafanya majaribio ya utangazaji, ukaanza practice muda huu mapema hivi, ukaanza practice, mwisho wa siku ukawa perfect.
Kwa hiyo kitu ambacho napenda nikushauri mtazamaji, kwa hicho kitu ulicho nacho leo, inawezekana labda ni biashara, inawezekana labda ni uandishi wa vitabu. Wakati sahihi wa kufanya majaribio na kupractice hicho kitu ulicho nacho ni sasa. Amua sasa kwa manufaa yako na familia yako na kizazi cha leo na taifa kwa ujumla mpaka dunia nzima. Kwa hiyo amua sasa kukiishi kile ambacho Mungu amekuumba nacho. Asante sana. Tukutane katika video nyingine. Najua kuna baadhi ya watu wanashangaa, mbona huyu mbona muonekano wake hafanani? Mimi nipo shambani, shamba langu ndo hili, ndio maana nipo hivi leo unavyoniona. Nipo shambani na ninakiishi hiki ambacho Mungu kaniumba nacho. Asante sana, tukutane katika mjadala mwingine.